Yeye alikuwa na ushawishi mkubwa. Raila Odinga yupo hadi katika raundi ya Julai. Iwapo raundi ya saba basi matokeo hayatakuwa vile ambavyo yatakuwa yanaendelea. Bado nafuatilia, wenzangu wako pale. Hali si hali. Kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya saba. Raundi ya saba imeshakamilika. Habari zinazotufikia ni kwamba Yusuf Mahmud ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya saba. Inabadilisha masuala yote ambayo yalikuwa yanatarajiwa yangefanyika Julai, kwa sababu sasa ni rasmi kwamba AUC ina mwenyekiti mpya ambaye ni Mahmoud Youssouf, ambaye ndiye atachukua mahala pake Musa Mahamat Faki ambaye ni raia wa Chad ambaye amemaliza hatamu yake. Raila Odinga alikuwa katika raundi zote sita hadi raundi ya sita ambapo alishindwa kwa kura 22 kwa 26, na raundi ya saba mwaniaji huyu kutoka Djibouti aliingia peke yake na akaweza kuchaguliwa kwa kura 33. Aliweza kufikisha ile nambari ya idadi inayohitajika kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba kati tayari katika raundi mbili za mwisho alikuwa na kura 25, 26 na 26. Alikuwa anatafuta ushawishi kutoka kwa marais saba peke yake aweze kuchukua hatamu hiyo, na basi ni rasmi kwamba amechukua uongozi huo. Tuweze kuchukua mwenzangu Daniel Kariuki ambaye yuko kule mubashara aweze kutuambia hisia ni zipi pale Addis Ababa. Viongozi wa Kenya walikuwa wamejaa pomoni kule kuweza kungojea kuulaki ushindi wa Raila Odinga, lakini kwa sasa hivi hali ilivyo wamenyong'onyea. Hali iko vipi kwa sasa hivi? Wanajihisi vipi wa Kenya? Na je, furaha na bashasha kule Djibouti zimeanza kweli kweli ama ni vipi, Kariuki?
Asante sana Yeri, nilikuwa nimekueleza naingia kwenye ukumbi huu nyuma yangu hapa kuweza ile kufanya kudhibitisha haswa raundi ya saba hali iko namna gani, na ninaweza nikakueleza kwamba ni rasmi kwamba mwenyekiti ama atakayechukua nafasi ya mwenyekiti kwa miaka 4 ijayo ni mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahmoud Youssouf ambaye ameweza kupata kura 33 ambazo zinahitajika kuweza kuwa mwenyekiti. Basi hiyo ina maana kwamba uchaguzi huo umeweza kukamilika siku ya leo, na basi ni rasmi kwamba Mahmoud Youssouf ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo kuanzia Machi ambapo atakuwa akiwa anaapishwa rasmi pamoja na ambaye atakuwa akichaguliwa naibu wake. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo zinaweza kukufikia kwa sasa kutoka Addis Ababa moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa Addis Ababa wa mikutano wa AU. Baada ya dakika kama 45 ukumbi huu umeweza kumchagua mwenyekiti Mahmoud Youssouf kuchukua usukani kutoka kwake Musa Faki ambaye aliweza kutoa hotuba yake ya mwisho rasmi siku ya leo. Basi ina maana kwamba ambaye alikuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na mwaniaji wa kiti hiki cha mwenyekiti kutoka Kenya Raila Odinga ameweza kupoteza nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti, na vile vile mwenzake kutoka nchi ya Madagascar ambaye ni Richard Randriamandrato ameweza vile vile kupoteza nafasi hiyo. Kwa hivyo ina maana kwamba kutoka hapa Addis Ababa basi Wakenya watasalia basi kujua kwamba habari ndio hali halisi kutoka hapa Addis Ababa kwamba nafasi hiyo Kenya haijaweza kuipata kama ilivyokuwa ikitarajia, na badala yake imeelekea kwa mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahmoud Youssouf. Ni taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tukizidi kukueleza hali ilivyo hapa kutoka Addis Ababa, kuweza kukupa taswira ni nani ambaye labda atakuwa mwenyekiti ama kuwa naibu mwenyekiti kwa Mahmoud Youssouf ni nani ambaye atakuwa naibu wake, na watakuwa wakiingia kwenye tume hiyo katika nafasi hiyo ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti na makamishna waliochaguliwa hapo awali watakuwa wakichukua hatamu zao za uongozi mwezi Machi, ambapo wataweza kuapishwa rasmi. Na nilikuwa nimekueleza Yeri kwamba kama kulikuwa na haja ya kusukuma ama kutoa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafika mwezi wa Julai, basi ilikuwa ina maana kwamba lazima Kenya na Madagascar labda wangeweza kushinikiza wenzao kutoka maeneo mbalimbali ama nchi tofauti tofauti wakose kupiga kura, kwa sababu wangekosa kupiga kura basi ingekuwa rahisi sana kusema kwamba Mahmoud Youssouf hangefikisha kura 33. Hivyo unajua Yeri, kilichofanyika ni kwamba baada ya raundi ya kwanza kuweza kujitokeza, Raila Odinga alikuwa ameongoza, alikuwa na kura 20, mwenzake akiwa na kura 18, na basi tofauti ilikuwa ni mbili tu. Anaye wa Madagascar ambaye alikuwa ni Richard Randriamandrato alikuwa amepata kura 10. Na hiyo ilimaanisha kwamba lazima tungeingia kwenye raundi ya pili, na wengi wakahisi kana kwamba Raila Odinga alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza. Ndio, alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza, lakini kizungumkuti kilikuwa ni lazima wapige raundi tatu na mtu ama mwaniaji afikishe kura.